Wanaharakati TV.
Ahadi nyingi, lakini kifo si ahadi ya kuikwepa. Mwenyezi Mungu yeye anajua zaidi kwenye eneo hili. Sisi kama serikali tutamkumbuka sana kwa mchango wake katika nyakati zote, toka vijana wa rika langu na vijana wa leo ambao wamemkuta tayari akiwa katika umri wa ukongwe wa utu uzima. Bi Hindu anafariki katika nyakati ambazo serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inafanya mapinduzi makubwa katika tasnia ya sanaa, tasnia ya filamu. Bi Hindu anafariki katika nyakati ambazo serikali ya awamu ya sita iko katika mapinduzi makubwa katika tasnia ya filamu. Leo tunapozungumza tuna siku kama 8 au 9 nchi yetu ikitambuliwa katika tasnia ya filamu katika tuzo kubwa kabisa duniani. Tarehe 30 mwezi uliopita tasnia ya filamu au tunaita tuzo za filamu zilitambuliwa na tuzo za filamu duniani ambazo makao makuu yako kule Hollywood. Kwa hiyo nyakati ambazo Bi Hindu anaondoka ndio nyakati ambazo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan iko katika mapinduzi, mapinduzi ya sanaa, mapinduzi ya filamu, mapinduzi katika eneo la michezo. Na hii ndio sababu ambayo Rais Samia Suluhu Hassan akanituma nije nazo hapa ili tuwafariji wafiwa wote, lakini itambulike kwamba hii ni pigo kwa Watanzania kwa sababu tumepoteza mwalimu, tumempoteza mlezi na tumepoteza mtu makini kabisa ambaye ametulingania katika nyakati tofauti, ametusaidia katika elimu ambayo amekuwa akiitoa katika tasnia hii ya filamu. Nichukue fursa hii kuwasilisha salamu hizi za Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye amenituma pamoja na maneno ya kuyazungumza. Amenipa bahasha hapa, ninaomba niikabidhi kwa wafiwa. Kwa hiyo nitakuwa na salamu mbili. Salamu hii ya kwanza ni ya Mheshimiwa Rais, ifungue, ambayo amenitaka niwasilishe kwa wafiwa. Kiongozi sio kwa wapi? Ninaomba nimkabidhi mzigo huu ambao salamu za rambirambi, salamu za pole kwa wafiwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini salamu za pili za pole zinatoka katika wizara yangu ambayo naomba nikukabidhi pia kwa wafiwa, na tumuombee Mwenyezi Mungu amhifadhi kule aendako, kwani hii ni ahadi ya kila mmoja wetu. Tunatofautiana muda na wakati, lakini hakuna kati yetu atakayebaki katika dunia hii. Kwa hiyo kifo hiki ni funzo kwetu kwamba tujiandae na kesho. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wanaharakati TV.